Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hivi leo. Ninachotaka kuambia mashabiki zangu wapenzi wa George Constantine Mbonabucha au Skangaga kwamba wakae mkao wa kula. Nadhani Mungu akipenda mwezi wa 7 tarehe 30 katika game ya Kidunda na Katompa. Nitakuwa katika mechi hapo, mashabiki wangu wakae mkao wa kula ili waweze kuona burudani kutoka kwangu. Na sasa hivi nimejiandaa vizuri na nitakuwa na burudani za kutosha, yaani na package nzuri ya burudani za mashabiki zangu. Kwa mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Nakuja KIVINGINE kabisa. Waskalili kama George anacheza tu anafurahisha mashabiki, sasa hivi nakuja na staili nyingine mpya kabisa ambao hawajawahi kuiona katika boxing.
Staili nyingine mpya kabisa ambayo hajawahi kuiona kwenye box. Ipi hiyo? Unaweza kutupa dodoso kidogo?
Ujue boxing ni burudani, pia boxing ni ubunifu. Kwa hiyo mimi nakuja na staili yangu, staili pale ushaijua sasa hivi wa Tanzania wengi washaifahamu. Sio sasa hivi nakuja na staili nyingine kabisa, ya tofauti kabisa. Tofauti kabisa, tofauti kabisa ambao kila mtu ataenjoy kuangalia boxing.
Unatazama mashindano pia ya kujiandaa na mashindano ya Commonwealth, Jumuiya ya Madola ambayo yanamalizika hii leo. Mashindano hayo unatazamaje, na kwa mabondia wetu wa timu ya taifa umewatazamaje?
Ujue mabondia wazuri wapo hapa. Mabondia wazuri hapa kwanza hapa ni kwamba nakutana baina nchi na nchi hapa, kuna Uganda, kuna Malawi, kuna Zambia, kuna Zimbabwe, kuna Tanzania. Kwa hapa ni timu za taifa. Kwa hapa tupo hapa kwa sababu ni ndugu zetu wa timu ya taifa. Lakini kwamba wapo vizuri, wapo vizuri sana. Sisi tunafurahia kwa wenzetu wanafanya vizuri, wadogo zetu wanafanya vizuri sana yani. Wakina Kasim Butike, Kevin Kipinge, Mwila Magogo, Yusuf Changalawe, Elias Damson wanafanya vizuri sana.
Na unaonaje sasa mabondia hao wanapoenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya Commonwealth, unawatazamaje?
Naona kwanza hii programu hii ya kama hivi, hii ni nzuri sana. Kwamba tumekutana nchi kibao, maana watu wanakutana hapa leo, ndio watakutana kwenye mashindano makubwa, watakutana Jumuiya ya Madola, watakutana wapi? Kwa hiyo ni nchi hizi hizi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo kama mashindano kama haya yanakufanya bondia uwe vizuri, ujue na wapinzani wako wanacheza mchezo gani. Unajua hata ukutana naye huko mcheza nje huko umshangaa unaonyesha kukutana naye Tanzania. Kwa hiyo unakuta mechi na kufanya pesa kwako.
Tumalizie na George Mbonabucha. Watu wamtegemee kwa namna gani? Wamtegemee Mbonabucha yupi wamtegemee?
Mimi ninavyosema mimi kwamba mimi nimekuja na staili peke yangu. Yaani ukiangalia mimi jinsi ninavyocheza nakuja nacheza mchezo tofauti peke yangu. Sipigani bali nacheza ngumi. Nacheza ngumi burudani. Nacheza ngumi burudani kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkoa kula na kuja na burudani nzuri kabisa za kuenjoy. Waenjoy yani hivyo, yani wa mashabiki zangu wakae mkoa kula kwa kifupi.